Niambie kaka.
Sawa mzee wangu, kwenye tukio hili hapa la back to school, pengine linakukumbusha tukio gani ambalo ukilikumbuka unasema da, kweli shule nilisoma?
Kwa upande wangu mimi shuleni kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika kipindi hicho mimi shuleni. Kwanza watu mimi walikuwa wananitania sana, nilikuwa mnene sana, nilikuwa naitwa Bonge shuleni. Kwa ambao wamesoma na mimi pale Mwalimu Nyerere Makulumla wanajua. Baba yangu sasa alichokifanya alinishonia bonge moja la pensi, yani pensi anaambia unakuwa nayo. Nakumbuka tumeingia pale nimehamia Makulumla niko darasa la 4. Mpaka namaliza la 7 ile pensi sijawahi kuibadilisha, ilikuwa bonge moja la pensi. Kwa hiyo na historia na mambo ya shule ni mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi ile kuitwa bonge nilikuwa nakasirika nini na nini vitu kibao, maana lakini ninachoshukuru Mungu mimi ndo nilikuwa kijana pekee ambaye nasoma ile shule na ambaye nilikuwa nafanya vizuri na kuiwakilisha shule.
Yes.
Yeah.
Katika upande wa ufaulu sasa huo.
Upande wa ufaulu sasa hapo, unaambia ufaulu. Sababu mimi masomo yote yalikuwa mimi nilikuwa nawasaidia mpaka watu walionizidi darasa. Watu wanakuja kuchukua material kwangu, nikawa nawasaidia na wanapata msaada kutoka kwangu. Yes.
Sawa Shifta. Unafanya vizuri sana kwenye mambo ya hyping huko. Lakini pia unawa inspire vijana wengine kufanya hyping. Lakini pia unawa inspire vijana kupaka kiwi. Hivi wazo la kiwi lilikujaje mpaka ukasema kwamba Ijumaa lazima tule kiwi?
Ijumaa lazima tule kiwi kwa sababu gani? Tumeanza wiki nzima na mihangaiko ya kazi na kila kitu. So weekend ikianza lazima uwe fresh, uwe clean, uwe soft, uwe everything. So kupaka kiwi kunafanya hata kama ulizeka ngozi imekunjamana, kila kiwi unarudi katika utoto. Na project sasa hivi ya kuwachukua wazee wote wenye mvi. Wazee wote wenye mvi naenda kuwapaka kiwi lazima.
Wakale kiwi.
Kwa sababu gani? Bado ni vijana, ni basi tu na mtu mwingine huyu sio mzee, kwa nini ana mvi? Kwa hiyo natakiwa tuna project yangu mpya nakemea mvi. Nakemea mvi kwa kweli.
Ijumaa lazima watu wale kiwi.
Ijumaa lazima ule kiwi kokote ulipo, na sasa hivi kiwi yangu itakuwa inatembea au sio, itakuwa inaenda sehemu tofauti tofauti. Kama ukiangalia sasa hivi tunakula kiwi pale Tabata kwa Young Master Barber Shop, unakula kiwi fulani proper yani kiwi hatari kakaangu.
Kiwi imenyoka. Yes, sawa mzee wangu.
Yeah.
Kwenye engo hiyo hapo uko vizuri sana. Kwenye tasnia vipi mzee wangu?
Kwa tasnia tupo ya filamu nipo na ndo tasnia mama katika maisha yangu na naiheshimu sana, nimeipa muda.
Ya filamu.
Mimi huwa napenda kukipa muda kitu ambacho nakifanya. Niliamua kusimama kuigiza ili niipe muda hyping, na nimetengeneza ajira za vijana wengi sana kama unavyoona sasa hivi. Zamani unajua hyping ilikuwa ni sehemu tu ambayo yani unaonekana kama mtu ambaye hauko timamu, yani mpiga makelele, you understand.
Hauko serious fulani, yes.
Lakini sasa hivi hyping imeajiri vijana wengi sana. Na yote ni kwa sababu nakwambia ukweli leo bro, mimi ndo mtu pekee ambaye niligeukia hyping na leo kuifanya kuwa ajira. Hakuna mtu ataibisha hili swala. Kwa sababu wakati mimi naingia kwenye hyping, nakumbuka HK ndo yupo my brother, huyu legend wetu tunamheshimu sana, umeelewa?
Yes.
Mimi nikaingia kwenye hyping nikaanza kuwaaminisha watu wa baa kwamba hyping ina nguvu. As you know that Pasmo Planet ambapo nafanya mimi kazi, tukawa na mahyper wengi sana na wanafanya vizuri sana. Sasa hivi mtu hyper anakatiwa tiketi ya ndege, anasafiri, anaenda sehemu tofauti tofauti, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo tukirudi kwenye swala zima la sinema, mimi ndo mama yangu ndo baba yangu. Na nikirudi sasa hivi manake nakwenda kufanya kazi yangu mimi mwenyewe. Mara ya kwanza nilikuwa nafanya sinema za watu, watu watanicast, njoo uigize hapa, njoo ufanye vitu.
Za watu, yes.
Tuna shoot, tunaigiza, lakini mwisho wa siku sijafanya kile cha kwangu. Kwa hiyo hata huu kimya wangu pia kuna story nyingi ambazo ninazo na zinazohusu maisha tofauti, na experience imezidi kuwa kubwa. Ninaamini nitarudi na kazi moja kubwa sana. Na watu wana kiu na mimi kwa sababu bro, mimi nakwambia ukweli, hii kila siku wanairudia, mimi nishaigiza, baada ya mtu naye aigiza na nishangaa. Kwa hiyo mimi huwa siigizi, naishi maisha ya sanaa ndani ya sanaa ya script ambayo nimeandikiwa na mwandishi na director, maelekezo anayonipa. Yes. Yeah.
Pengine 2026 tutegemee project ya Shifta yeye kama yeye.
Yeah, ndo ndoto yangu ilikuwa 26 hii nitengeneze project yangu. Yeah.
Sawa mzee wangu, basi mimi nikutakie.